Iko Nini. So vile unacheki, nishafika maside za Atlanta. Saizi iko close kufika 8 p.m. Huku. Alafu ikifika 8 p.m. huku inamaanisha Kenya ni around close to 3 a.m. by the time I'm recording this. So nimeamua tu kudo hii video juu niko ready ku pass out. And why am I passing out? Flight yangu basically nitoka saa 6 usiku. So saa 6 usiku ya Kenya on Monday, alafu nimefika Tuesday saa 3 usiku ya Kenya. So that means that I basically spent 21 hours flying. So kiasi kiasi nimechoka, but still lazima niseme a big shout out to LineBet kwa kucome through haraka haraka na hiyo tikiti. Alafu pia kwa mafans wa Iko Nini, cause kuna mafans kama Feeding Gears. Feeding Gears aliamua kuwa the hotel head hotelier wa night 1 na night 2, alafu night 3 kachukuliwa na nani? Night 3 ni Blessed 112, alafu pia Blessed 112 ni ananifikisha maside za Dallas. Then after Dallas napatana na Mr. Keno Moranga. Mr. Keno Moranga pia anaenda kunishikilia, tutaenda mpaka nini Colorado na yeye. So inakuonyesha jo Iko Nini inakuwaga fan driven, and vile tu nilisema mafans ndio walifanya nikabaki nimeweza kukuja kwa hii kitu, because bila fans kusupport from day one hatungekuwa hapa. Of course nimekuja kwa the Creative Economy Forum ile ina happen hapa US. The president will be attending, Meg Whitman ana attend. So yeah, mi nitakuwa hapo nikitestify nikisema the fans, mafans ni kila kitu. But nimefeel pia like if I could do just a quick review of my trip. So one of the things that happened was nilitumia Boeing. Wase Iko Nini fans mnajuaga vile muongeaga juu ya Boeing. So nilitumia Boeing kutoka Nairobi to Amsterdam. It was a very smooth ride, like super smooth. Even like the landing was super smooth. Alafu another thing is Osoro fan wa Iko Nini alinichanuaga juu ya nini, like some earbuds zile ukiweka kwa masikio you can't feel any pain, and I actually used them and they were exceptionally good, because I thought that maybe nini, like ukizitoa tu hivi you just start feeling the air pressure difference. Vile nimesema ni 8 p.m., so it's starting to get dark. So msijali, sijabeba lighting kutoka Nairobi, so I'm trying to be like a socialite and try to get as much light as possible. So as I was saying, hiyo flight ilikuwa interesting. Alafu nikafika Amsterdam. Nikiwa Amsterdam nakumbuka nilipost video fulani nikitest speed za internet za Amsterdam. Security wa Amsterdam nikawa aliniona, alishindwa huyu msee kwa nini amejificha kwa kona fulani akijirecord. Wakaamua kuniita, wakaniambia ni a random security check. Wakanicheck check hapo, nikatoa vitu, wakaangalia kiatu kama iko na bomb. Alafu ni interesting, like siku hizi wanatumia tu kitu fulani, wanatumia alafu wanaingiza ni paper fulani, wanaingiza kwa nini kucheka iko na explosives. So that was interesting kwa sababu vile nilikuwa stopped at Amsterdam airport wakanicheck, nilikuwa naogopa by the time nafika States watakuwa shambia like, hey, kuna haka mrasta kalikuwa hapa kakirecord vitu kangojeni. But vile nimefika pale jo, hiyo nini haikutake hata 2 minutes. Niambia tu msee nimekuja nini, alafu kwa msee black ni kama nikaona kana Wakanda forever, akabaki kaacha nikaingia haraka haraka. So nikakuja, alafu kutoka tu airport hivi unaanza kufeel difference. Okay, first of all, taxi driver alikuwa Nigeria, so that was good, because at least accent tunaelewana. So but akidrive nimefind okay, US nimekalia kukuja huku, I think the last time nilikuwa hapa ni 15 years ago, so it's good to always experience this, kuona wasee wanafuata traffic rules. So say kama ni gari kistop ina stop, kama ni red light gari zina stop, kama ni time ya kumove zina move. Wateki gari zina speed, but you feel safe, you feel like people, unajua. Alafu kitu nimefind pia interesting ni nikikuja, kuna time gari jo imekaa ika stop kwa traffic, alafu nikaangalia nje ya window nikaona strip club, nikashindwa, kwani Yesu Kristo ameniamuliaje? Yesu Kristo amesema nikikuja Atlanta lazima niende nione wasichana wakiwa uchi. Sikawa ni mfano iko nini na uko Atlanta jo, si tufikirie hii story jo, unanipeleka strip club ama hatuendi? But kitu naogopa na hizi strip clubs ni the best strip clubs zitakuwa za ma blacks. Na ma blacks jo wanaweza amua pale jo ni story za didi, unajua story za kukosana na kuanza kupigana, na hiyo ni story sitakagi. But ni find interesting sana kuna ka strip club. Alafu nakumbuka ile episode nilifanya na ule boy anaitwa Joy wa Jazzy, nakumbuka alibonga juu Atlanta lazima uende kwa strip clubs because the girls do crazy stuff. So that's one experience that I don't know.
If I'm going to go through, but I'm thinking about it because I feel like the gods wameamua like itahapenaje traffic ina stop hivi, alafu naangalia naona ka strip club ndio kako hapo next. But yeah, so niko hapa for the hiyo tour ya Tyler Perry, so nitakuwa hapa na kina Butita na cheki Butita iko hapo. Butita ni wale like sasa wajua kwa content creators kuna different tiers, so iko pale juu kabisa, that's why yuko na even access to the president. Sisi tuko hapa chini, but still it's an honor to be here, and as I keep saying, this is a big shout out to all Iko Nini fans home and abroad. And saizi unajua home ni States, eh? Ni mwasahau kidogo jo, nitarudi huko jo na accent haijuani jo, niko like Iko Nini kusudi kitu pia unikatiaga juu ya States. So nishakam kwa hiyo hoteli naishi, 'cause ni hoteli ya nguvu, and nikafika kwa reception nikapata udem Black American, so ananibongesha kizungu, alafu namreply, alafu nikimreply nilikuwa na feel nikaa nabonga kijaka jo. Unajua zile ananiuliza like, "So which room?" Nikamwambia 612. Pardon? So nikaa nimesikia ni kama 612. Nilifeel hivyo, nikaa nilikuwa nabonga kijaka jo. Like hapa ukiingia jo una feel like the accent, like hii kizungu sujidanganya tunabonga, nikaa tuongee kizungu. Hizi accents jo waga tricky. But kitu moja ile imenibamba ni juu ya Afrobeat. Siku hizi anywhere I go, I don't even try to change my accent. Mu huonga tu hii ya Kenya. And akifikiria mi ni Mnigeria, nimwambia mi ni Burna Boy. Yeah, 'cause naweza kubana girl. Okay, siwezi kubana, but yes. So niko hapa, nitakwambia vile hiyo nini ya Tyler Perry itaenda. Nitakupatia like the Iko Nini review. It's something I'm looking forward to. And ule msee alienda hapa ameniweka kwa hii list, sijui kama it's right for me to shout him out, so I'm going to ask him, and if he says it's okay, then I'm going to shout him out. But someone felt like Iko Nini should represent podcasts. I don't know which other podcasts zimekuja, but najua Iko Nini iko hapa and I'm honored. And one of the reasons huo msee alirecommend Iko Nini, alisema ni 'cause the Kenyans in the USA mnapendaga Iko Nini. So Kenyans in the USA, a big shout out. I appreciate the support, man. Like this podcast started out kimchezo mchezo and then it became what it became. Like even the quality of picture that you see is courtesy of Kenyans in the diaspora, man. A big shout out to Feeding Gears and the Silent Patron. You know what you did. You know what you did. Yes, you know what you did. So yeah, saizi ni saa 2. Normally in Kenya I don't sleep by this time, but nimechapa kuchapa, so nataka kulala alafu niamke asubuhi nibaki nimeishia hii kitu. So kitu funny ni tunafaa kuishia na business look, alafu nimenotice nilichukua suti juu alafu nikasahau shati jo. Unajua kwa nini? Jua ifaa kuwa jo hizi wachikingimuja mwingine hizi mafalo za but dem si important, dem atafanya utasahau vitu, dem ata unajua. So nilienda nimesahau shati, sijui nitavaa nini, but nitatokea hapo ki business look. Kuna like a lot of security protocol zile ziko hapo, na sasa sifikiri nimeji-invite jo, nili-invitiwa, so sijui kama nafaa kushare na nyinyi later. Nilikuwa invited jo, msiseme like Mwafa amejipeleka huko zizizi, hata jina itakuwa kwa list ya security. I think hata that's why nikiwa kwa airport sikusumbuliwa sana. So yeah, big shout out to Kenyans in the diaspora. Pia big shout out to the Kenyan government. A big shout out to the US Embassy for at least giving me that letter. Nikabaki nimeingia virahisi virahisi. And for Kenyans hapa, I think tutapatana weekend masaa za Dallas. Nataka tufanye mapodcast na nyinyi. Alafu pia kama unaweza chukua tisho moja mbili za Kajitombe. Kuna very few t-shirts, so hizi nitaziuza according to first come first demand. Hakuna ile bei ya Nairobi, hii ni bei ya Iko Nini. Like kawe ni fan kabisa, unatoa ile bei unafaa kutoa. But tutakuwa weekendi tutafanya hizo mapodcast, but looking forward to hii event ya Tyler Perry na the president. Yeah, nikisign out nikisema Iko Nini.